Mambo mtazamaji wangu popote ulipo, ninakusalimu hujambo. Karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yametendeka. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, roho yake ipo kwa serikali, lakini wananchi wanamsukuma kuweza kukataa serikali hiyo. Sote tunajua ni kwa sababu gani Raila Odinga yuko ndani ya serikali. William Ruto amejaribu kila namna kumvuta Raila Odinga kusalia ndani ya serikali baada ya kuweza kushindwa kwenye kiti cha African Union. Ruto ameweza kuona kwamba endapo Odinga atamuondokea itakuwa ni pigo kubwa kwake katika uchaguzi wa mwaka 2027 kwa sababu hatakuwa na kura za kutosha. Mlima Kenya imekwisha ondoka. Sasa ameweza kubaki bila ya zile kura ambazo aliweza kupata kutoka Mount Kenya. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Baba na Ruto wamekwisha tia makubaliano ya kufanya kazi pamoja. Wakaweza kuamua kwamba Raila Odinga apite kote nchini kukusanya maoni kabla hajaweza kuingia ndani ya serikali. Lakini baba amefika hapa nchi, amekuta kwamba wananchi wamemwambia asije akajiunga kwa serikali. Katika mikutano ambayo ameweza kuandaa, mfano kama vile Kisumu County Consultative Meetings, akaenda Siaya, akaenda Homa Bay siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa Machi mwaka 2025 alikuwa katika kaunti ya Mombasa. Wananchi wameweza kumwambia mambo tofauti. Mfano, Raila aliweza kutoa ripoti baada ya kuweza kufanya mikutano karibu siku 5 Kisumu, Siaya, Homa Bay, kafanya mkutano Busia, akaenda sasa upande wa Mombasa. Maneno ambayo anayatoa, wananchi wamekwisha mwambia asiingie kwa serikali bali aweze kupigania maslahi ya wananchi. Raila roho yake iko kwa serikali, lakini yale ambayo anayazungumza ni mambo ambayo wananchi wamekwisha mwambia. Mfano, siku ya Jumapili Baba Raila Odinga aliweza kumsomea Rais William Ruto kwamba kuna wale ama kuna zile familia ambazo wapendwa wao waliweza kuuawa upande wa Nairobi ama kote nchini kipindi cha maandamano ya Gen Z. Zile familia hazijaweza kupata riba, hawajaweza kupata compensation, hawajaweza kupata fidia kwa sababu wapendwa wao waliweza kuuawa na serikali. Kuna zile familia ambazo wapendwa wao waliweza kuumizwa kwa kuweza kupigania ili taifa la Kenya ili tukue na uongozi bora. Sasa Raila Odinga aliweza kumwambia Ruto moja kwa moja kwamba you must compensate families of Gen Zs who were killed during the protests. Hayo ni maoni ambayo ameweza kuyakusanya kutoka kwa wananchi.
Tumesema wale vijana ambaye walipata majeraha na wazazi wa wale ambaye waliuawa ile mwaka wa 2023 wakati wa ile maandamano ya Azimio na ya mwaka jana ya Gen Z, nataka wapewe ridhaa au jamii yao wapewe ridhaa. Hiyo vile vile ni sharti ambayo sisi tunaweka, tukubaliane. Lakini vile muhimu zaidi ni ya kwamba yale maneno yakome, yasikiwa inaendelea katika taifa letu. Sawa.
Haya maneno ambayo Mheshimiwa Odinga aliweza kuyazungumza, nimeona wandani wake Ruto, some of the politicians ambao wanaegemea upande wa Ruto Wakianza kulalamika wakisema, kwani Mheshimiwa Odinga wanaelewana na William Ruto, tena anamruka William Ruto anaanza kumsomea. Nimekueleza kwamba roho ya baba iko kwa serikali. Lakini sasa Raila anazungumza yale ambayo anazungumza sauti ya mwananchi. Lakini do you think President Ruto can compensate those families? Tangia mwaka jana kipindi kile cha maandamano ya Gen Z aliweza kutangaza kwamba ataenda kupeana fidia. Hadi wa leo hajawahi peana fidia. Hadi wa leo hajawahi peana fidia. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Sasa mpaka ninashangaa Rais Ruto ni mtu wa kuzungumza hichi na anafanya opposite. Tena Mheshimiwa Odinga akaweza kumwambia Rais Ruto hivi, gharama ya maisha imepanda, elimu ina changamoto, upande wa matibabu kuna shida, upande wa matibabu kuna shida, upande wa ajira za vijana bado kuna matatizo. Tunataka hayo yote yatatuliwe. Raila sometimes unajua huwa anamshangaa, anazungumza sauti ya serikali kidogo, anazungumza sauti ya wananchi. Kama hapa anazungumza yale mambo ambayo yanatukumba sisi wananchi. Anamwambia Ruto moja kwa moja kwamba gharama ya maisha imeweza kupanda kote nchini. Na gharama ya maisha, wapenzi watazamaji, wacha tu niweze kueleza hivi, sio unga wa mahindi peke yake. Gharama ya maisha ni kama vile bei ya sukari inapanda, bei ya chumvi inapanda, kama vile gharama ya ushuru imeweza kupanda. Yani sometimes kila kitu kinapanda kutokana na kwamba serikali imeweza kupandisha ushuru. Angalia elimu iko na changamoto. Haya mambo ya bands, band 1, band 2 and band 3 and band 4 and 5. Kuna familia ambazo watoto wao hawajarudi kwenye vyuo vikuu hapa nchini, universities, kwa sababu wanaitishwa 60,000, 70,000 ndiposa watoto wao waweze kusoma per semester. Watoto wa matajiri wameweza kuwekwa band 1, band 2 and 3. Haya ndiyo mambo ambayo Raila Odinga anamwambia William Ruto aweze kuyatatua. Number 4, ameweza kumwambia kwamba ajira kwa vijana hakuna. Ruto aliweza kuahidi kwamba kipindi cha kampeni atashughulikia ajira kwa vijana. Sijaona kijana akiajiriwa. Ni ile tu anadanganyana eti kwamba ameweza kupeana ajira, sijui housing project pamoja na mambo mengine. Mambo na matibabu, SHA haifanyi kazi. Kama inafanya kazi, unaenda hospitali unakaa mgonjwa, lakini ile pesa ama zile pesa ambazo SHA inaweza kalipa ni kiasi cha shilingi 20,000, lakini ikipita kwenda juu haiwezi kalipa. Tuliona yule mtoto mwenye alifariki baada ya kuwa na ada ya hospitali 1.6 million, serikali ikakataa kulipa. Vile vile Raila Odinga tena aliweza kuzungumza hivi. Ninaomba niweze kukunukulia jinsi ambavyo baba aliweza kuzungumza. Ufisadi unaleta hujuma ya mali ya umma na unaathiri taifa. Maana unaona deni linazidi kuongezeka, lakini watu wanazidi kulipa ushuru. Sometimes I do wonder. Tunalipa ushuru, tunaambiwa kwamba tunalipa madeni, lakini lile deni cha kushangaza ni kwamba linazidi kuongezeka siku baada ya nyingine. Kwani hatulipi? Kumaanisha kwamba kuna shimo imeweza kutobolewa mahali pesa zile zinaanguka ndani. Odinga tena akaweza kusema kwamba mambo ya ugatuzi yana shida kwa sababu baadhi ya huduma zimegatuliwa kikatiba, lakini pesa haitoki kutoka juu hadi chini. Kwa mfano upande wa matibabu, mambo ya SHA hayajatekelezwa vizuri na tutakuwa na shida kubwa. Kaunti hapa juzi zilikuwa zinalia kwamba hamna pesa kwa sababu serikali haijaweza kuachilia hela kutoka pale juu ili kuweza kusaidia elimu, kusaidia maendeleo kwa kaunti. Lakini ukiweza kuangalia pesa zinakuwa withdrawn kwa hii serikali kila siku. Ya mwisho Odinga akaweza kusema hivi, watu kutekwa nyara na vijana kushikwa ovyo ovyo, wanapelekwa mahali pasipopatikana, wanateswa huko, wengine wanauawa. Haya ni maneno hatutaki kuona kwa taifa letu, yakome kabisa. You know, sometimes I do wonder with Mr. Raila Odinga. Sasa hivi anasema eti kwamba mambo ya vijana kutekwa. Of course anajua kwamba hii serikali ya Mheshimiwa Ruto ni ya kuteka, ni ya kuua na ni ya kutesa na ni ya kunyang'anya wananchi mshahara wao kupitia kwa njia ya ushuru. Na anaenda pale. Mheshimiwa Odinga, tunakuomba hivi, utapakwa tope kwa sababu ya hii serikali ambayo imeweza kuanguka. Kwa sababu trust me, wananchi ambao wanamchukia William Ruto wataenda kumchukia na Raila Odinga. Raila Odinga ataenda kuharibu CV yake. Raila Odinga ataenda kuharibu yale mazuri ambaye ameweza kuyapigania katika taifa letu la Kenya kwa sababu ya kuweza kujiunga na Bwana Ruto. Sometimes unaona Raila yuko kwa serikali na sometimes unaona Raila yuko nje ya serikali. Maybe hiyo ndio jinsi yake ya kupigana. Ama maybe jinsi ambavyo niliweza kuona Peter Salasya anasema kwamba maybe Raila Odinga pesa ambazo aliweza kuomba William Ruto, William Ruto alikataa kumpea, so ameamua kuja kupiga siasa kidogo. William Ruto akiogopa akimpea zile pesa tena atulie. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Raila Odinga roho yake ipo kwa serikali, lakini vile vile roho yake nyingine iko kwa wananchi. Wacha tu baba aweze kuamua kitu kimoja, kwa sababu Bwana Ruto yuko desperate, anahitaji support yake. So baba aweze kuamua maybe asalie kwa serikali ama aweze kubaki nje, kwa sababu tayari Raila Odinga alikuwa ameshapewa mamlaka. Tuliona anazunguka na viti ambavyo viko na emblem, logo ya Kenya. Sijui wazo lako ni lipi?